Naam, ni siku nyingine tena hii ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Unajua bwana, kuiona siku nyingine kama ya leo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana kuna wengi ambao walitamani sana kuiona lakini ikashindikana. Mimi na wewe ni nani hasa tusimshukuru Mungu kwa hii siku ya leo? Basi nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha Amka Nasi kwa ajili ya kufahamu bei ya mashamba, kukodi pamoja na kununua, bei ya bidhaa mbalimbali, lakini pia bei ya mazao na moja kwa moja kuangalia kutoka ndani ya soko la hisa la Dar es Salaam Stock Exchange kule hisa zinakwendaje, hisa kampuni ya JATU PLC itauzwa kwa shilingi ngapi na wewe utainunua kwa shilingi ngapi? Nipo kwa ajili yako, langu jina Shamsa binti Hussein, lakini pia leo humo ndani kuna surprise, na raha ya surprise usiambiwe ni kitu gani ambacho kinakuja. Basi nikusihi tu usiondoke, bakia hapo hapo, ndo kwanza tunaanza. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea moja kwa moja nitakuja kukujuza bei ya mazao. Naam, mara baada ya kupata mapumziko mafupi nimerejea tena kwako mtazamaji wangu ambaye alikuwa nami tokea pale mwanzo mpaka wasaa huu, na moja kwa moja sasa tuangalie bei ya mazao kwa wewe mkulima ambaye umelima kutoka ndani ya kampuni ya JATU PLC kwa mkoa wote ambao upo. Basi hizi ndio bei elekezi kwa wewe ambaye unahitaji kuuza pamoja na wewe ambao unahitaji kununua bidhaa ama mazao haya kulingana na soko husika kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja tunaanza na zao la maharage. Ujazo wa gunia lenye debe 6 utauza kwa shilingi 150,000, lakini mpunga ujazo wa gunia lenye debe 8 utauza kwa shilingi 56,000, lakini pia ngano gunia lenye kilo 90 utaliuza kwa shilingi 72,000 tu. Huku mahindi gunia lenye kilo 90 utauza kwa shilingi 36,000, lakini alizeti gunia lenye kilo 70 utauza kwa shilingi 98,000 tu. Kwa hiyo hii ndio bei elekezi kwa mazao haya ambayo nimeyataja, ikiwemo maharage, mpunga, ngano, mahindi pamoja na alizeti. Lakini kikubwa cha kuendelea kukukumbusha wewe ambaye una mazao yako na unahitaji kuyauza moja kwa moja kupitia app ya Jatu Market kule, unashauriwa kwa miezi miwili. Hili bado inaendelea kusisitizwa sana kwa sababu kuna wengine labda mlikuwa kidogo hamfahamu, labda ndo umelima miaka ya huko nyuma, labda tuseme mfano umelima mwaka 2020 pale, unataka kuuza mazao yako leo, hujui utaratibu, labda utaratibu unaofahamu lakini ukawa kidogo umesahau. Basi ukiwa unahitaji kuuza mazao yako, hakikisha umekula zaidi ya kilo 100 kwa miezi hiyo miwili. Mara baada ya kuangalia bei ya mazao hayo ambayo nimekutajia, sasa tuje moja kwa moja turejee katika bei ya bidhaa kutoka katika supermarket zetu mbalimbali, na maanisha supermarket ya Dar es Salaam, supermarket ya Mtwara, supermarket ya Dodoma, supermarket kule Mwanza. Kwa hiyo hizo ndo bei elekezi. Sasa angalia vizuri hapo katika mkoa ambao uko. Kwa hiyo wa Dar es Salaam najua bidhaa hapo zinapita kwa uzuri kabisa taratibu. Angalia bidhaa gani ambayo unahitaji moja kwa moja uichague, ufanye oda yako pale. Mwisho wa siku na gawio pia lazima upate kununua kwa kupitia kununua kwako bidhaa kutoka ndani ya mfumo wetu wa Jatu Market, kama bidhaa ambavyo zinaendelea kupita, bidhaa za Mtwara kule katika supermarket yetu ya Mtwara, Dodoma hapo napaona, Mwanza hiyo inapita, Mtwara pia. Kwa hiyo endelea kuchagua na kizuri zaidi kutoka ndani ya bidhaa zetu bwana. Kwa mfano tukirejea katika mafuta ya kwetu sisi bwana, ukipikia chakula chako kwanza kabisa unajua kuna mafuta mengine ukiwa unapikia kuna harufu wage inatokea tokea pale katika hali ile ya kula. Basi ni kuahidi kwamba mafuta yetu sisi hayana hiyo harufu ambayo wewe unapataga nayo tabu. Lakini pia kitu kingine kutokea ndani ya mafuta haya ya alizeti kutoka ndani ya JATU PLC ni kwamba mafuta yetu sisi hayana lehemu yoyote wala kukuwashawasha koo, sijui kukusumbua. Yaani ukipikia chakula mambo yanakuwa sawa sawia. Kwa hiyo hizo ndo bei elekezi. Basi ningependa pia nikutajie namba ambazo moja kwa moja unaweza kuwasiliana na watu wa kutoka mkoa ambao uko wewe. Kwa Mtwara mjini tunapatikana pale katika jengo la PSSF House ghorofa nambari 3, na unaweza kuwapigia simu sasa hivi kupitia 07 45 91 02 65. Lakini pia kwa Arusha mjini tuna supermarket yetu pale Kaloleni, jengo la Saidi Kondo, ghorofa ya 3, na unaweza kuwapigia simu kupitia 0762 26 47 30. Watafute sasa hivi pale kwa wewe mkazi wa Arusha. Lakini kwa Dodoma mjini ofisi zetu zipo pale Majengo, mtaa wa Sango, jengo la Kisangani, ghorofa namba 2. Ukifika pale supermarket yetu iko pale na utahudumiwa vizuri kabisa kwa kupitia nambari 07 55 65 00 80. Unaweza pia ukawasiliana nao kama unakuwa na shida yoyote, basi hizo ndo namba pia ambazo unaweza kuwasiliana nao moja kwa moja. Lakini pia kwa Mwanza ofisi zetu zipo barabara ya Makongoro, jengo la Olympic, ghorofa nambari 1 pale. Ingia pale ukajionee supermarket yetu na vitu gani vizuri. Lakini pia unaweza kuwasiliana nao kupitia 06 57 47 54 25. Hizo ndo bei ambazo zilivyokuwa zinapita hapo, basi unaweza kujiangalizia wewe unahitaji bidhaa gani. Kwa kupitia pia namba hizo ambazo nimekutajia hapo, unaweza kuwapigia moja kwa moja kama utakuwa na uhitaji wa bidhaa wakakuletea pia. Lakini wakati huo yote yakiwa yanaendelea, haya pia ni kukumbusha wewe mwanachama na usiyekuwa mwanachama, tuna fursa yetu. Tuna fursa yetu ya Jatu Distributors pamoja na Mangi Shop. Kwa hiyo kama wewe una uhitaji wa kusambaza bidhaa zetu, basi huu ndo wakati mzuri. Lakini pia kama wewe labda una kijiduka chako pale nyumbani, basi huu ndo wakati mzuri wa kwako wewe kujipatia bidhaa za Jatu PLC kwa gharama nafuu zaidi, na kujipatia magawio kwenye kila bidhaa ambayo wewe utakuwa unaiuza. Lakini kwa kwako wewe Jatu Distributor unaweza ukapata mkopo, ukanunua kifaa chako ambacho unaona kabisa hiki kifaa nikiwa nacho ama huu usafiri nikiwa nao, basi itakuwa ni wepesi kwangu mimi kuwafikia watu wengi zaidi wale ambao watakuwa na uhitaji wa bidhaa kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Baada ya kusema hayo, tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea moja kwa moja surprise inawaka namna hii. Hatari. Tupate mapumziko mafupi bwana. Mimi nisianze hapa tena kusifia sifia mara pap nasema sitakuwa surprise hii kweli.
Jatu PLC inakuletea fursa Mtanzania popote ulipo, na hii ni kwa wafanyabiashara wote wa maduka ya bidhaa za vyakula maarufu kama Mangi, bila kusahau wasambazaji wa bidhaa za vyakula kwa maana ya distributors. Kampuni ya Jatu PLC imekuja na fursa ya Mangi Shop pamoja na distributors. Kampeni hii itaendana sambamba na fursa ya kula ulipwe. Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini.
Na mara baada ya mapumziko mafupi nimerejea, ama tuseme tumerejea bwana, si ndio? Au tuseme nimerejea?
Naam. Tumerejea kwa sababu tupo wote tayari.
Ni tumerejea kwa sababu tayari tumeweka wingi hapa.
Naam.
Za siku ndugu yangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ijumaa Mubarak.
Takabali minna wa minkum ndugu yangu.
Naam.
Za Arusha bwana.
Alhamdulillah, Arusha salama kabisa. Habari za Dar es Salaam?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaendelea kama unavyoona, bado tunaendelea na tupo kwenye Amka Nasi sasa hivi.
Ndio. Nimeamka kweli hapa.
Umeona eh?
Good morning.
Naona bwana, Arusha bwana kule pamba moto kule.
Yeah.
Morombo morombo kule zilikoma.
Morombo, Morombo.
Morombo.
Kule bwana kuna nyama nyingi sana. Morombo nyama zipo nyingi sana, lakini of course Arusha ni pazuri sana.
Na anavyosema kwamba ukiwa unaenda Arusha hujafika kwa Morombo, wewe ni haujaenda Arusha.
Oh, sawa.
Umeenda tu kutalii talii huko kwingine, lakini Arusha hujafika.
Sawa sawa.
Si ndio bwana?
Kabisa.
Nijuze lakini wewe hali yako mzima, bukheri kabisa wa afya?
Mimi niko vizuri, alhamdulillah, niko vizuri.
Mashaallah.
Naendelea kheri kabisa. Na kuhusu Arusha, kule ni kuzuri. Na baridi lilikuwa jingi, lakini tulipambana nalo na mambo yakawa mazuri kabisa.
Kuko vizuri. Ala, stori ziko nyingi sana.
Naam.
Mimi na huyo bwana tukikaa sehemu moja lazima stori zihusike na ni ziko nyingi sana kwa siku ya leo. Lakini kwanza kabla ya kurudi kwenye story, Tupate kwanza kufahamu hisa za kampuni ya JATU PLC leo zinauzwa kwa shilingi ngapi ama bei yake ni shilingi ngapi? Bwana, hisa moja ya kampuni hii ya kwetu imeshuka sasa hivi iko 670.
Na 70. Fursa hiyo.
Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwamba ukiwa mwanahisa wa kampuni hii bwana, kuna raha yake. Kwanza kabisa utaweza moja kwa moja kuingia katika masuala mazima ya kilimo, fursa ya kilimo. Lakini ukiachana na hiyo, kila mwisho wa mwaka lazima ukutane na gawio pale. Na kukuwezesha wewe pia kulima.
Kabisa.
Ukiachana na hiyo, pia kuna fursa nyingine nyingi ambazo zinapatikana ndani ya kampuni hii JATU PLC. Sasa kupitia hisa sasa hivi imeshuka mpaka 670.
670
Kwa hiyo una uwezo wa kununua nyingi kadri vile ambavyo wewe unaweza.
uwezavyo. Yeah. Yeah. Na hapo mimi naomba niende kwenye jambo fulani kwamba wakazi wa Arusha, wakazi wa Moshi, wakazi wa Manyara, wakazi wa Tanga walipata fursa ambayo JATU PLC walipeleka mkoani ya Arusha, lakini pia walipeleka mkoani Kilimanjaro.
Naam.
Kwa maana ukanda ule wa kaskazini walinufaika na hii fursa ya wiki ya mavuno, anza na ekari moja.
Ndio. Naam.
Sasa hapo tunapoizungumzia swala la hisa ndipo penyewe kabisa, kwa sababu nikugusie kidogo, tupo Arusha kwenye zile tarehe za tarehe 30 hivi ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 5 tulikuwa katika vile viwanja viwanja vya makumbusho Azimio la Arusha pale center kabisa pale mjini,
Ndio, ndo mlianza. Azimio la Arusha pale. Pale kwenye mnara pale.
Mnara wa Mwenge pale. Basi pale mambo yalikuwa mazuri sana, mambo yalikuwa mengi sana, lakini baada ya PA ya wiki nzima kuzunguka Arusha pembezoni kabisa kule kueleza watu JATU PLC tumefika mkoani Arusha, na kikubwa ni kuwahamasisha Watanzania kulima na JATU PLC, kulima kwa malengo na JATU PLC kwa kuanza na ekari moja.
Moja.
Tumepata kuona wakazi wa Arusha walifurahia sana hii fursa, walifurahia to the extent wakati tunawaaga, kwa maana tunaondoka, mgeni rasmi anakuja kufunga yale maonyesho, watu wanang'ang'ania kubaki viwanjani.
Ndio. Watu wanalia.
Watu wanang'ang'ania kubaki viwanjani, wanasema mnapatikana wapi? Baada ya hapa mtaelekea wapi?
Mnatuachaje?
Mnatuachaje? Kwa hiyo fursa kama ile niliona wengi sana wanang'ang'ania na kulima na JATU PLC, lakini kigezo kilikuwa kinabana, huwezi kulima na JATU PLC bila kuwa na hisa.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa ulivyozungumza hisa moja shilingi 670, tafsiri yake ni kwamba wale waliokuwa wanahitaji hisa wakati ule like 2 weeks hisa ilikuwa ni 1000 na kitu.
Ndio.
Na sasa inavyozidi kushuka, manake watu wanapata fursa ya kununua, na baadaye zitakapopanda tena inakuwa mtihani.
Ya kuweza kumiliki.
Sasa wewe ambaye unataka kulima haujanunua wakati huo, inakuwa mtihani pia.
Inakuwa shida sana.
Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Nataka niguse tu kidogo hapo. Wakazi wa Arusha, kama mnanisikia au mnanitazama hapa, hii ni fursa kubwa sana. Hali kadhalika kabla sijaja Moshi.
Kabla hujaenda Moshi.
Kabla sijaenda Moshi.
Kabla hujaenda Moshi tusalie hapo hapo, maana wewe una story bwana. Na siku zote ukikaa na mtu mwenye story, usitake kwanza kumalizia story.
Story nyingi.
Wewe mkatishe katishe tu.
Na hapo nimeenda na hapo nimeenda haraka haraka tu kwa sababu sijakwambia tulifunguliwa na nani, maonyesho yetu ilikuwaje.
Ndio maana nasema mtu mwenye story asiende mpaka mwisho, mkatishe kwanza, uingiza vya kwako, alafu unakuja unamwachia tena uwanja aendelee kuumiliki bwana, si ndio?
Yaani Sawa sawa kabisa.
Sasa turejee katika swala zima la mashamba. Sasa hivi mambo yamebadilika bwana Mona. Sasa hivi tunaambiwa mpaka mwisho tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30. Ikifika pale basi kama wewe unahitaji kulima mahindi, sawa, unahitaji kulima ngano, sawa, unahitaji kulima mpunga, ule ama huu ndo wasaa wako mzuri, na zimebaki siku 6 tu kama sijakosea?
Siku 6, tarehe 30 leo tarehe 24, sibaki siku 6.
Zimebaki siku 6 tu kuweza kutimia tarehe 30, kwamba wewe unaweza kumiliki shamba lako kwa wakati huu ukalima katika mazao hayo ambayo nimekutajia sasa hivi, lakini pia ukajiandaa kwa msimu unaokuja kwenye zao la alizeti pamoja na maharage na mazao mengine, nazungumzia machungwa pamoja na parachichi, ukajiandaa vizuri.
Parachichi Njombe.
Kama wewe unapenda kulima mazao hayo, basi ndo wasaa mzuri sasa. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 ndo utaanza sasa kukodisha yale mashamba na kusema zao lako kati ya haya ambayo tayari nimekutajia hapa. Sasa tuwape kidogo bei ile ya kukodia pamoja na kununua kama ilivyo kawaida.
Sawa sawa.
Shamba la mpunga ambalo linapatikana Kilombero, ukikodi ni shilingi 150,000, lakini kununua ni shilingi milioni 1 bwana.
Sawa sawa.
Shamba la mahindi ambalo linapatikana Kiteto, kukodisha ni shilingi 50,000, kununua ni shilingi milioni 1. Shamba la ngano ambalo linapatikana Sumbawanga, kukodisha ni shilingi 100,000, lakini kununua ni shilingi milioni 1.
Sawa sawa.
Na mashamba mengine yote hayo ambayo yamesalia kununua ni shilingi milioni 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 1. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaendelea kujipanga kuangalia namna gani ambavyo unaweza kushiriki katika miradi hii ya kilimo kutoka ndani ya kampuni yako pendwa kabisa ya Jatu PLC.
PLC.
Tuliishia Arusha. Sasa ngoja nikae vizuri kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwako bwana mkongwe.
Karibu. Arusha mambo ni matamu. Arusha tulifunguliwa na mkuu wa wilaya tarehe 30.
Ndio.
Mkuu wa wilaya alifika pale, mama yetu Sofia Mjema akayafungua maonyesho katika viwanja vile vya makumbusho Azimio la Arusha pale, na tukaja kufungiwa na mkurugenzi wa makumbusho mwenyewe pale.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yalifana, mambo yalikuwa mazuri sana.
Ala.
Kama nilivyokuambia, mwitikio ulikuwa ni mkubwa. Wakazi wa Arusha wanatamani sana kufanya kilimo chenye tija, sio kilimo, kilimo chenye tija.
Ndio.
Na walivyokuwa nasikia lugha ile kutoka Jatu PLC, kutoka kwa wataalamu mbalimbali, kwa sababu Jatu alijitoa safari hii, maafisa ugani zaidi ya 100 walikuwepo katika yale maonyesho ya wiki ya mavuno Anza na Ekari Moja kule mkoani Arusha.
Naam. Ndio.
Watu walipata elimu kutoka kwa maafisa ugani, kutoka kwa wataalamu mbalimbali wa Jatu PLC, maafisa masoko, maafisa kilimo.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yalifana mkoani Arusha. Na baada ya tarehe 30, baada ya tarehe 5, nam hapo
Hapo hapo. Hapo hapo. Nataka uniambie ni kitu gani sasa. Unajua kuna userious fulani hapo, lakini lazima kwa upande wako kuna ucharming hapo na uhitaji sana kusikia kwa Arusha. Kitu gani ambacho kilikupendeza sana kwa Arusha kule?
Arusha hawajapoa. Arusha hawajapoa.
Wamechangamka.
Yaani Arusha wamechangamka.
Yaani ni aje chali yangu za kutosha.
Yaani ile mkitua sehemu kwanza pale burudani, kwa sababu kule tunafanya elimu burudani, elimu na burudani.
Ndio.
Kwa wasanii walikuwepo akiwemo Joh Makini, Mwamba Kaskazini alikuja kutumbuiza pale. Kwa hiyo ninapozungumzia Arusha kujapoa, namaanisha kuanzia kwenye mapokezi yao, Arusha walikuwa na energy, lakini mpaka tunafunga Arusha wako na energy. Yaani mkitua sehemu Arusha ni burudani pale, furaha, ukitoa elimu ni furaha kuipokea, wanauliza maswali, sio wakubwa, hata watoto walikuwa wanauliza maswali na maswali mazito, kwamba bana tunataka kujua kilimo mnakifanya vipi. Watu wengine wanapata elimu pale na kufafanuliwa. Kwa hiyo timu iliyoelekea kule, meneja mkuu wa Jatu PLC alikuwepo kule, Mohamed Issa Simbano, lakini pia afisa masoko, maafisa ugani walikuwepo kule kuhakikisha mambo yanaenda vizuri mkoani Arusha. Tarehe 30 mpaka tarehe 5 katika vile viwanja mambo yalikuwa mazuri sana.
Mkatoka tena pale mkaanza safari.
Tukatoka Arusha tukaja Moshi. Tulivyosogea katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, alhamdulillah pia mambo yalienda mazuri sana, kwa sababu mkuu wa wilaya alitupokea vizuri, mkuu wa mkoa alitupokea vizuri, lakini pia uongozi wa wilaya pale ulitupokea vizuri, wakazi wenyewe wa Moshi walitupokea vizuri sana. Mkuu wa wilaya akaja pale akasema siku ya kwanza leo tarehe 13 naifungua mimi.
Ala.
Yeah. Alikuja kuifungua yeye pale, anaitwa Bwana Saidi Mtanda. Mkuu wa wilaya akaja akaifungua pale, mambo yakawa mazuri sana.
We.
Watu wakawa na katika mkoa ambao nasema mimi kwa macho yangu, mkoa ambao utafanya vizuri sana, utafanya vizuri sana baada ya hii kutembea, mimi nimeona ni mkoa wa Kilimanjaro, hususan katika wilaya ya Moshi.
Ndio. Ala, watu walikuwa na mwamko.
Yaani watu walimiminika pale, kila siku unaona watu wapya, kwa sababu leo unakutana na watu labda 300 wanakuja kesho wanaongezeka, zinakuja costa pale zinamiminika na watu.
Ona.
Unaweza kusema watu ni kwenye ibada, kumbe ilikuwa ni kuja kupata fursa pale kutoka Jatu PLC katika viwanja vile vya Uhuru Park.
Ni fursa.
Pembezoni tuna ofisi za mkoa mkoa, mambo yalifana sana sana, watu walikuwa wanazidi kumiminika pale, lakini siku baada ya siku, siku baada ya siku tulivyomaliza, meya pale wa jiji la Moshi, meya wa halmashauri ya mji wa Moshi alikuja pale kufunga yale maonyesho, lakini anafunga yeye mwenyewe shuhuda, anakuambia Jatu bakini hapa siku hata tatu. Yaani anaongeza, anaambia Jatu bakini hapa siku hata tatu. Meneja mkuu anasema hatutabaki hapa siku tatu, tutabaki hapa milele, siku zote, kwa maana tutaacha ofisi mbili kubwa hapa ambazo zitakuwa ni fursa kwa wakazi wa Kilimanjaro, fursa kwa watu wa wilaya ya Moshi.
Siku zote. Ala. Lakini pia kwa hapo kwa Moshi na Arusha, unajua kwa jinsi ambavyo ile miji inaonekana ni watu ambao wako busy sana na mambo yao kwa upande wa kaskazini.
Sawa sawa.
Lakini kwa haya ambayo unayasema sasa hivi kwamba Ndo watu ambao wameonyesha ni kwa namna gani ambavyo wameipokea fursa na wanaifanyia kazi, basi ni inakuwa ni mwanzo mwingine mzuri kwa mikoa mingine kuingojea fursa hii. Lakini pia ukiachana na kungojea, iwahi kabla hata haijakufikia wewe, kwa kuisikia leo tu hapa kwenye kipindi cha Amka Nasi ama kwengine kokote huko. Kwa hiyo fursa ndo hii.
Fursa ipo.
Baada ya Moshi, wapi kwengine huko?
Mimi sijafahamu, na sio mzungumzaji, lakini nilisikia tu kidogo kanda ya kati.
Ulisikia? Sisi unajua, ngoja nikwambie kitu.
Sasa hapo usinilishe maneno.
Ngoja sikulishi, ila huwaga wanasema siku zote ukishakuwa mwandishi kuna vitu vya chini ya carpet lazima unavijua.
Ndo hapo nakuja kwenye uandishi sasa. Hivyo vya chini ya carpet nakupa kidogo nyama nyama kidogo, wanasema kanda ya kati.
Nimegee tu kidogo au ninong'oneze. Hebu ninong'oneze.
Kanda ya kati. Kanda ya kati. Sasa kanda ya kati hii inaweza ikafana pia, ikafana zaidi, kwa sababu kanda ya kati tunavyozungumzia kuna mikoa mingi, kuna mikoa maarufu kama Dodoma, makao makuu kabisa ya nchi.
Ndio.
Sasa ikitokea Jatu PLC wamefika pale kanda ya kati, kwa maana ya Dodoma, ikitokea
Ikitokea hiyo ni habari tu ambazo hazina uhakika.
tumesema tu gossip, ikitokea basi mambo yatafana, na nawasisitiza wale ambao fursa hii haijawafikia basi wao ndo waifikie, kwa sababu ukingoja fursa ikufikie pia unaweza kujikuta imeshaisha au imeshamalizika.
Ndio. Ndio.
Jatu PLC na nadhani mkoani Dodoma ndo mkoa ambao unafuata kwenye hii wiki ya mavuno, anza na ekari moja.
Ndio.
Kwa hiyo wito wangu tu kwa wakazi wa Dodoma, lakini pia wale wakazi wa Moshi na Arusha, hongereni sana.
Okay. Ndio.
Wakazi wa Moshi na Arusha hongereni sana. Lakini pia kwa wakazi wa Arusha pale mtaa wa Kaloleni, jengo la Saidi Kondo, mambo ni mazuri kabisa. Lakini huku Moshi Fresh Coach hapa kuna supermarket kubwa pale ambayo wakazi wa Moshi watapata huduma pale, lakini pia kuna ofisi nyingine inafunguliwa pale kubwa, wataitaja wale ambao wataenda pale kwenye Fresh Coach wataambiwa iko wapi, na mambo kede wa kede wameachiwa watu wa Arusha, kede wa kede wameachiwa watu wa Moshi. Sasa Dodoma inaweza ikawa ni zamu yao, kwa hiyo wajipange na wajiandae.
Kuwafunika wengine
Fursa hii sio ya kupitwa, kwa sababu unaambiwa Mtanzania wa chini kuanza na ekari moja.
mmoja
Yani anza na ekari moja, Jatu PLC atakulimia, atakufanyaje, gharama zote. Wewe kazi yako ni kutoa tu gharama kidogo pale ya kilimo.
juu yao.
Ukiona kama bana nahitaji mkopo sako skuli, unaenda pigwa pale 1 ya 3, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Mazuri, swadakta kabisa.
Kwa hiyo fursa, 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 na hii ni fursa.
Tena hapa kwenye Jatu SACCOS nijazie kidogo. Najua bwana, raha ya kuwa mwanachama kwa kumiliki hisa, wewe tayari kwetu sisi tunakuhesabia kwamba wewe ni mmoja kati ya wale wengi ambao wanaendelea kunufaika na fursa kutoka ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Kizuri ni kwamba kule kwenye SACCOS yetu kila kitu huaga, sisi hatuna vitu vya juu, tuna vitu vyetu vya chini ambavyo vinaweza vikakukidhi hata wewe Mtanzania wa kawaida kabisa ukaonekana na wewe ni mmoja kati ya wale wengi ambao kidogo anajiona kwamba ni vibopa. Upo hapo.
Kabisa.
Unaweza leo ukawa hauna fedha ya kwenda moja kwa moja kulima, ama unavyosikia tu anza na ekari moja, anza na ekari moja, unajiuliza sasa mimi hata hela sina, naanzaje?
Naanzaje?
Ukifika pale Jatu SACCOS unapatiwa mkopo wa kilimo usiokuwa na riba yoyote. Inamaanisha kwamba mpaka uje kuvuna, wakitoa asilimia zao kule walizokukopesha, ile nyingine inayobaki ni faida yako na mtaji unabakia pale pale. Ni wewe tu utajiuliza sasa, hapa katika hii faida nilopata niongeze ekari au hii faida nifanyie kitu fulani fulani. Kwa hiyo hiyo huwaga inabaki ni juu ya mtu mwenyewe husika, si ndio?
Kabisa kabisa.
Unajua tumezungumza mengi
Mengi na mazuri.
na mazuri, lakini pia wakati huo tumezungumza mengi sana. Tunaweza kusema kwamba kuna jambo ambalo tumelisahau katika kuzungumza.
Lipi hilo? Lipi hilo?
Hivi tumesalimiana?
Tumesalimiana bwana.
Mimi na wewe tumesalimiana?
Kabisa. Nilikupa mkono.
Na mimi nikaupokea mkono bwana.
Ukapokea. Na hapa nimekusalimia tena.
Kabisa. Umesalimia tena. Bwana, unajua nikiwa na huyu bwana waga kuna vitu vingine ambavyo vinakuja tu vyenyewe, unatamani sana kuendelea kwa sababu ni watu ambao tunafahamiana vizuri, na wote ambao hivi unavyotuona wote hapa ni watangazaji wa Jatu Talk TV. Kama hujamuona huyu bwana, nikwambie tu bwana, wewe bwana utakuwa hujaangalia Jatu Talk bwana.
Ndio.
Si ndio bwana?
Kabisa.
Hebu sema jina lako. Unajua bwana, mimi sitaki kusema maneno mengi.
Mimi naitwa Muna Shwai wa Jatu Talk TV na leo nipo ndani ya Amka Nasi.
Ala.
Naam.
Mimi sasa nisemeje?
Nimekupa mfululizo mwingi sana, tukianzia katika bei ya mazao, nikaja nikakuleta kwenye bidhaa, tukatoka kwenye bidhaa tukaingia moja kwa moja kwenye hisa. Lakini tukatoka kwenye hisa tukakuleta mpaka kwenye mashamba. Lakini wakati huo, wakati tunaelekea sasa kumaliza maliza kipindi, tuendelee kukusisitiza kuidownload application yetu, ama wewe kuwa mwanachama wa kwetu sisi. Sasa hivi sio 30,000 tena, ni 5,000 tu.
Shilingi 5,000. Buku 5 inatosha.
Tunasema buku tano tu inatosha, si ndio? Kukuwezesha wewe kuwa mwanachama wa kampuni ya Jatu PLC na ukaendelea kufaidika na mambo kede wa kede. Kuna lolote Mona ambalo ungependa kulisema?
Lolote sina bali ya kuzidi kuwasisitiza wanachama na Watanzania kwa ujumla kukodi mashamba, na kama hivyo tumeambiwa zimebaki siku 6 kupata fursa ya kukodi shamba la mahindi, mpunga pamoja na ngano.
Ndio, mpunga ndio
Kwa hiyo imebaki kwao.
limebaki kwao. Mimi nataka unifungie kipindi leo, na mimi nakaa kama bosi, kwa sababu ufundi siku zote huendaga kwa fundi mwenyewe. Kwa hiyo sasa mafundi wamekutana, kwa hiyo mafundi yanaenda kwenye mafundi wenyewe.
Hiyo mbaya sana. Basi mtazamaji wa Jatu Talk TV, na mpaka kufikia hapa ni mwisho wa kipindi chetu kupitia www.jatukilimo.com. Huko unaweza kupata fursa nyingi sana kutoka Jatu PLC, lakini Jatu_PLC Instagram, lakini pia Jatu PLC Facebook. Bye bye.
Langu jina Shemsa binti Hussein. Usiache kucomment, kulike, kusubscribe, maana wewe kwetu sisi ni wa thamani sana. Nyuma ya kamera kahusika Calvin Bruno, yule mwingine
Lakini pia tulikuwa na First Lady anaitwa Veneranda.
naam, bila kusahau mpambaji ambaye amenipamba pamba hapa vizuri, inaonekana kwa uzuri kabisa, sio mwingine ni Intisari. Bye.
Thank you.